Angalia pia kama amebeba Biblia ama ni simu. Biblia iko ndani ya simu. Ako na simu lakini hana Biblia, na Biblia iko ndani ya simu. Simu ikizima moto, tutasoma maandiko. Sawa, bila kupoteza muda, nataka nimkaribishe mwalimu wa kipindi cha kwanza, mwalimu ambaye Bwana amemjalia kutufundisha mambo mbalimbali, lakini kwa fundisho la asubuhi, kwanza kabisa tutapata mwalimu atakayetufundisha mambo na kuimba, maana tulianza hata na uimbaji. Atatuelekeza kadri ya vile Bwana amemjalia. Naomba tuwe makini ili kwamba tuanze kufaidika, maana ni siku ambayo tumeanza mafundisho, hivyo usiachwe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie jirani, unajua sijui wamekula kiasi gani ya sahani ya chakula ile wamekula. Kwa hivyo uangalie jirani asisinzie, asilale. Uangalie jirani, be your brother's keeper. Yule aliye karibu na wewe umuangalie vizuri. Basi nitaweza kuwa mwenye kuomba kisha nimkaribishe mwalimu bila kupoteza muda. Tunaomba na tuombe. Baba na Mungu wetu, mfalme uishiye milele, jina lako litukuzwe. Wewe ni mwema, mwenye neema. Mfalme, umetukusanya katika semina hii ya vijana ili kwamba mafundisho na mausia unayotaka vijana wakaweze kuyafahamu, wakaweze kuyapata, ili kwamba yakaweze kuwafaidi. Tunaomba kwamba uwajalie walimu wetu hekima, Roho wako akinena kupitia vinywa vyao, ili kwamba mafundisho haya mfalme yakaweze kutubadilisha zaidi ya mno, yatuandae kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo arudipo, tuwe miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Tusaidie Bwana, ukitusamehe dhambi na makosa. Jalia kila mmoja tuvie Roho wako tukaweze kuelewa na kweli hizi. Neema yako itutoshe, na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Naomba kwanza tusimame, naomba tusimame mwalimu anapokaribia. Kuna mwenzetu mmoja mtumishi ametoa wimbo nambari 73, ningependa tuimbe. Hiyo ni moja inaitwaje? Stanza ama ni nini? Moja peke yake. Namba 73. Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu. Naomba nikisafiri Bwana uniongoze juu. Bwana Yesu asifiwe. Nakaza mwendo mbinguni. Three off.
Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu. Naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze
juu. Karibu mwalimu.
Asante, mnaweza keti chini. Naomba mtumishi, naomba unisamehe msomaji. Hamjambo watu wa Mungu tena. Hamjambo.
Hatujambo.
Kwa wale ambao hamkuwepo jana, kwa majina yangu ni Francis Otundo, ni elder wa kanisa la Athi River. Niko na wake Niko nataka kuona kama watu tumeamka ama bado tuko usingizi. Niko na mke mmoja ambaye ninampenda sana zaidi ya sana, na kama nilivyosema jana, ni mke mzuri ambaye Mungu alinijalia, ambaye ni mke mzuri dunia mzima, the best wife ever. Na Mungu akanijalia kuwa na watoto wawili. First born wangu ni msichana anaitwa Olive, second born anaitwa Haskell Ahadi. So kwa fundisho la leo nimetamani sana tujifunze kuhusu introduction. Leo nitafanya introduction. Tutakuwa tunaguzaguza kidogo kidogo ili tujue overview ya the whole week tutakuwa tunasoma nini. Ni vizuri tuguzaguze kidogo tuonaone, alafu tutaanza kuingia ndani, kwa sababu mambo ni mengi ambayo tunaweza tukajifunza. Mtumishi, naomba unisomee kitabu cha kwanza ambacho kitatuongoza, kitabu cha Mhubiri 11 mstari wake ni wa 9. Mhubiri 11 mstari wake ni wa 9.
Inasema Mhubiri 11 aya yake ni ya 9.
Barikiwa. Barikiwa.
Wewe kijana, ufurahi ujana wako na moyo wako kuchangamshe siku za ujana wako, ukasiendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Eh. Eh. Ngoja. Kwa ajili ya mambo ambayo yametajwa hapo juu. Ehe.
kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni,
Ehe. Imemaliza ikisema Mungu
atakuleta hukumuni.
Unajua tunaishi katika kizazi ambacho ni cha ajabu sana. Na ni kwa nini nasema ni cha ajabu? Mtumishi, nisomee kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza. Timotheo wa pili 3:1.
Inasema Timotheo wa pili 3 aya yake ni ya kwanza.
Barikiwa. Ehe.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
Ufahamu ya kuwa siku za mwisho
kutakuwa na nyakati za hatari.
Wachia hata hapo. Biblia inatuambia siku za mwisho kutakuwa na nini?
Nyakati za hatari.
Kutakuwa na nyakati za hatari. Na tutajua ni kwa nini kuna nyakati za hatari. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutajifunza, na wale wote ambao watatia maanani mafundisho yote ambayo yatakuwa hapa. Niko na uhakika ukitoka kwa kambi hili hautarudi ukiwa venye ulitoka. Na najua Mungu atatusaidia wote, tutakuwa tumejiandaa kwa ukamilifu na tutazidi kujiandaa kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Nani anasema amina? Haya, wacha tuanze. Nataka mtu ambaye atakuwa standby na quotations, kwa sababu tutasoma quotations mingi sana, mingi zaidi ya mingi. Na nataka quotation ya kwanza ambayo tutasoma, tusome HP. HP SOP. Kitabu inaitwa HP 196.5. 196.5.
Inasema hivi, HP 196 paragraph 5.
Barikiwa. Soma.
We are near the close of probation.
Tunaambiwa tuko karibu na tumekaribia mwisho wa kufungwa kwa mlango wa rehema,
When every case is to pass in review before God.
ambapo dhambi zetu zote na kesi zetu zote zitapelekwa mbele za Kristo.
And now in probation is the time God has given us for the formation of pure and holy characters.
Ehe. Huu ndio wakati ambao Mungu ametupatia tuweze kutengeneza nini? Tabia zetu na mienendo.
If this time is not improved,
Kama huu muda hautatumika vizuri,
if the thoughts are impure,
kama mawazo yetu ni machafu,
if the heart is not sanctified,
kama moyo haujasafika,
if unholy practices are indulged,
pasamani,
if unholy practices are indulged,
kama inasemi kama hiyo kizungu imenipita.
if unholy practices,
Oh, kama matendo ambayo yako kinyume na utakatifu wa Mungu yanaendelea,
be sure that the portion of such,
kuwa na uhakika ya kwamba
Be sure that the portion of such will be with the unholy, the debased, and the abominable.
Ehe, endelea.
It is now in probationary time that every soul must make his choice.
Kila moyo lazima ufanye nini? Uamuzi. Lazima tufanye nini?
Uamuzi.
Kwa sababu tumekaribia nini?
Mfungo wa mlango wa rehema.
Close of probation. Na tumeambiwa kuna mambo mawili ambayo yametajwa hapo. Kuna vitu mbili zimetajwa. Kuna mawazo na kuna nini?
Na tabia.
Hapana, hata msomaji pia amepotea. Rudi juu.
Inasema, if this time is not improved, if the characters, if this time is not improved, if the thoughts are impure, thoughts, if the thoughts are impure,
Soma. If the if the if the thoughts,
Kama fikra ni cha
rudia msomaji, if the thoughts,
if the thoughts are impure,
kama mawazo hayana utakatifu,
if the heart is not sanctified,
kama moyo haujatakaswa,
if unholy practices are indulged,
kama watu wameingia katika tabia ambazo hazifai,
be sure that the portion of such
kuwa na uhakika
will be with unholy, the debased and the abominable.
Kuwa na uhakika. Hiyo kizungu imenipita sana hapo. Ama ni maneno yako ndo hayatoki vizuri, sijaelewa. If
Nasema be sure that the portion of such will be with the unholy, yani kuwa na uhakika kwamba sehemu ya hayo itakuwa na wasio watakatifu
Oh, kuwa na uhakika sehemu hiyo haitakuwa na utakatifu.
na utakatifu.
Asante. Kumbe tunapozidi kujiandaa kwa marejeo ya Kristo, kuna kitu ya kwanza ambayo tumetajiwa hapo. Tumeambiwa mawazo yetu na moyo wetu zinafaa kuwa ziko safi, ziko safi, sawa? Zinafaa kuwa ziko safi kulingana na quotation ambayo tumesoma. Na kama zinafaa zikuwe safi, tunafaa tujiulize maswali kadhaa. Ni njia gani ambayo tunaweza tukatumia ili mawazo yetu yakuwe safi na moyo wetu ukuwe umetakaswa? Msomaji, nataka uendelee point 6 hapo hapo tu kwanza.
Naam. Inasema hivi, 96 paragraph 6, 196 HP inasema, it is now in the probationary time that every soul must make his choice.
Point 6. Kumbe kila mtu lazima afanye nini?
Uamuzi.
Uamuzi wake.
This choice will be seen in the family, will be seen in the association with the church.
Kumbe mambo ambayo maamuzi ambayo utafanya yataweza kuonekana katika familia, yataonekana katika kanisa. Endelea.
Virtue and the true and selfish principles will bring their own reward. Will bring their own reward.
Will bring their own reward.
For
Kumbe mambo ambayo utafanya, maamuzi ambayo utafanya, utakuja na nini? Matunda yake. Si utakuja na matunda yake. Malizia.
For they will be reproduced in others.
Kwa kuwa matunda ambayo utaweza kupanda yataweza kuchipuka pia kwa wengine.
Matthew 7 verse 20.
Matthew chapter 7 verse 20.
Verse 20. By their fruits ye shall know them.
By their fruits ye shall know them.
Imeisha.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo tunaangalia, tunaona tunapoanza kujifundisha hii wiki yote, tujue shetani ako na haja na kitu moja. Mtumishi, nisomee Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11. Tunafaa tujue na tukuwe na uhakika shetani hana haja na mwili wako wote. Shetani ako na haja na vitu ngapi kwako?
Mbili.
Vitu ngapi anataka kutoka kwako? Viwili. Kitu ya kwanza ni nini? Mawazo. Na kitu ya pili?
Moyo.
Moyo, sio tabia, moyo. Akichafua moyo, amechafua tabia. Akichafua akili, amechafua mwenendo. Shetani anajua hivyo. Soma mtumishi.
Wakorintho wa pili 2:11.
Inasema
Shetani asije akapata kutushinda.
Shetani asije akapata kutushinda.
Kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Kumbe tunafaa tujue fikra za nani?
Za shetani.
Ili asiweze kufanya nini?
Kutushinda.
Soma Kiingereza. Hiyo hiyo andiko.
Inasema,
Barikiwa.
Inasema 2 Corinthians chapter 2 verse 11.
Barikiwa.
And it says, lest Satan should take advantage of us,
Lest Satan should take advantage over us,
for we are not ignorant of his devices.
For we are not ignorant
His devices.
For we are not ignorant
of his devices.
Asante, barikiwa. Kumbe shetani ataleta nini?
Hata akachukulia advantage.
Shetani ataleta nini?
Devices.
Msomaji, shetani ataleta nini?
Devices.
Asante. Nataka urudie juu ya watu wa YouTube wasikie vizuri. Shetani ataleta devices. Na hizo devices ambazo ataleta, niwaulize, ni device gani tunajua tuko nazo?
Simu.
Ingine? Kuna simu, Kuna TV, kuna laptop.
TV.
Ingine?
Music.
Device. Music ni device. Huenda pengine nimepungukiwa kimasomo, lakini device ni music ni device. Inaweza kuwa ni device. Oh, hapana. Okay. Kumbe tunaambiwa shetani ataleta nini? Devices. So tunaambiwa we are not supposed to be ignorant of his devices. Okay. Kama hatufai kuwa ignorant of his devices, kabla hii wiki ishe tutakuja kuona hizi devices zenye shetani ameleta zimekuja aje na ziko kwa njia gani na tunafaa tufanye aje ili tuziweze kuziepuka. Tuko sawa mpaka hapo? Msomaji, nipatie kitabu ambacho kinaitwa soma HP 196.3. Soma HP 196.3.
Nasema HP 196 paragraph 3. Those who have learned the truth and do not have works corresponding.
Those who have learned the truth
and do not have works corresponding
and do not have words corresponding
with their profession of faith are subject to Satan's temptations.
Ati?
Are subject to Satan's temptations.
Kumbe watu ambao wako na ukweli lakini hawafanyi nini?
Hawaishi
Hawaishi kulingana na maneno ambayo wako nao, kulingana na ujumbe ambao wako nao. SOP inatuambia hawa watu wako subject
to Satan's temptations.
To Satan's temptation. Endelea.
They encounter danger at every step
They encounter danger at every step They advance.
they advance. They are brought into contact with evil.
Kumbe they are brought into contact with evil.
They see sights.
Ati?
They see sights.
Ati?
They see sights.
Ati?
They see sights.
Wanaona vitu. Endelea.
They hear sounds
Wanasikia masauti
that will awaken their unsubdued passions.
Ati?
That will awaken their unsubdued passions.
Sasa kabla hii wiki ishe, tutakuja kujua hizi ni sauti gani wanasikia na hizi ni vitu gani wanaona ambazo zinafanya nini? Rudia hapo tena.
That will awaken their unsubdued passions.
Ehe.
They are subjected to influences
They are subjected to influences
that lead them to choose the evil.
Oh, influences ni nini? Ushawishi. Ushawishi. Nipatieni mfano wa ushawishi. Mfano wa kitu ambao kinaweza washawishi. Ehe.
Kuiga mambo ya kidunia.
Kuiga mambo ya kidunia. Amepata kweli? Hajapata. Swali yangu ni hii. Tumeambiwa, hebu rudia hapo. Tumeambiwa watafanya nini?
Nasema they are brought into contact with evil.
Ehe. They are brought into contact with evil.
They see sights.
They see sights.
They hear sounds that will awaken their unsubdued passions.
They hear sounds that will awaken their subdued passions.
They are subjected to influences.
They are subjected to influences.
Influences.
Sasa swali yangu ilikuwa ni hii. Tunaambiwa they will be influenced with
They will be subject.
They will be subjected to influences. Sasa swali yangu ilikuwa ni hii. Hii influences itakuwa inatoka kwa wapi? Mfano wa mahali ambao hii influence inaweza toka. Mwenye anajua. Ehe. Inaweza toka YouTube. Kumbe vijana siku hizi ni YouTube tu.
Social media hizo hata ma TikTok.
Nimesikia mwingine amesema TikTok. Ehe.
Hata mimi binafsi naweza Unaweza kuwa with the wrong influence.
Oh, hata mwanadamu mwenzake.
Yeah.
Hata dressing code.
Dressing code. Amepata kweli?
Ingeshawishi mtu kuvaa uasherati. Maana Biblia inasema mwangalie mwanamke.
Asante, barikiwa. Sasa wacha tuendelee. Malizie hiyo quotation, mtumishi.
Inaendelea ikisema,
They will be subjected to influences.
They are subjected to influences that lead them to choose the evil.
That lead them Kumbe influence ambazo watapata, watachoose
to choose the evil. evil.
Sasa swali ni moja, kama ni mwana matengenezo ndio afike hiyo point ya kuchoose evil, hiyo influence itakuwa inatoshana aje? Si itakuwa ni influence ingine hatari sana. Haya, wacha tutajua tu ni gani. Mtumishi, endelea.
Rather than the good.
Rather than Rather than good.
good.
Inasema good.
Good.
Asante. Bass ndio mingi. Asante. Barikiwa lakini kwa bass. Hiyo bass naipenda sana. Unaweza ukaimba vizuri sana na tutatengeneza hiyo sauti. Ni rafiki yangu sana Moses. Nikisema hivyo ni tunaelewana. Haya, naomba nisomee 4 LTMS. 4 LTMS ya 1886 paragraph 3, MS 7. 4 LTMS ya 1886 paragraph 3.
4 LTMS 1886
paragraph 3.
Which letter? Letter
Letter MS 7.
Letter 4.
4 LTMS.
Paragraph 3.
Paragraph 3.
Inasema, And this is only the beginning.
Soma. Inasema this is only the beginning.
Their hearts will not repent because
Kuna watu ambao mioyo yao haitatubu kwa sababu
they are fully set into them to do evil.
Katika mioyo yao wamekuwa set to do
evil. And that continually.
And that continually.
These disasters which should make men afraid.
We should make men.
Which should make men afraid are now regarded only by those who fear for their own personal safety.
Endelea.
Themselves and those connected with them. Imeisha.
Imeisha?
Naam.
Asante. So kuna hiyo influence ikishaingia ndani yako, unafika to the point that hata hauwezi ukataka nini? Ukweli. Unafika point yenye hata ukweli hautamani. Ndio maana tunaona vijana wengine tumekuwa na wao, lakini tukiwatafuta hawaonekani. Kwa sababu ni nini kilifanyika? Influence iliwakamata. So that means kama kuna danger ambayo tunafaa kuogopa sana ni ya influence, number one. Na hiyo influence inaanzia kwa akili na wapi? Kwa moyo. Tuko sawa mpaka hapo?
Naam.
Wacha tuanze sasa. Mtumishi, nipatie kitabu cha Gospel Workers, Gospel Workers ya 1992, 85.3. Gospel Workers 85.3.
Inasema, Our Gospel Workers 85
Soma. 85.3.
Inasema hivi.
Barikiwa.
85, imefika paragraph 2.
Soma paragraph 2 basi.
Inasema, many a lad of today growing up as did Daniel in his Judean home, studying God's word and his works, And learning the lessons of faithful service, will yet stand in legislative assemblies, in halls of justice, or in royal courts, as a witness for the King of Kings.
Endelea.
Multitudes will be called to a wider ministry.
Endelea.
The whole world is opening to the gospel.
Hiyo ni Gospel Workers.
Gospel Workers 85 paragraph 2.
85 paragraph 2.
Naam.
Hebu soma paragraph 1.
Inasema, he who has appointed to every man his work. Mark 13 verse 34. According to his ability, will never let the faithful performance of duty go unrewarded.
Endelea.
Every act of royalty and faith will be crowned with special tokens of God's favor.
Wachana na gospel workers basi. Hiyo ni kama huenda imenipita kidogo, pengine niliandika vibaya. So 127.1.
The same book.
The same book. Christian Education, samahani.
Christian
Education. CE.
Page
127.1.
Nasema.
Inasema?
Christian Education 127 paragraph 1.
Inasema?
This is the manner in which he could have us present in his truth to others.
This is the manner in which
The power of speech is of great value.
Sasa ningependa kuuliza swali. Si huwa tunaimba? Si huwa tunaimba? Si hata tumetoka kuimba? Swali ni moja. Ndio tufike kuimba, ndio wimbo ikuwe wimbo. Breakdown ya wimbo. Si tunajua ni maneno. Maneno ikipangwa inakuwa wimbo. Tuko sawa mpaka hapo? Si tuko sawa mpaka hapo? Sasa kama maneno ikipangwa inatengeneza wimbo, ni kuna kitu ningependa tuelewe leo. Kabla wimbo ikuwe wimbo, inakuanga ni maneno ambayo yanapangwa vizuri, yanakuwa wimbo. Na maneno kabla ikuwe maneno ambayo yanafaa, ni maneno ambayo yanachaguliwa, ambayo yanaoana, yanatengeneza maneno. Alafu kwa kila neno ambayo inatamkwa, inakuanga ni sauti. Sasa swali. Swali. Sauti ambazo tunasikia, kwa sababu sauti ambazo tunasikia, sijui kama tunaelewa sauti, sound is very powerful. Tunaelewa hivyo? Na tutasoma quotations. Kabla hii wiki iishe, tutakuwa tumesoma quotations kadhaa tukajua. Na ndio mnielewe, nitauliza swali. Kwa mfano tukiendelea hapa na ibada tu kawaida, alafu ambulance ipite pale. Ambulance ipite pale. Nini itakuwa kwa mawazo ya watu kuhusu hiyo sauti umesikia ya ambulance? Yeah? Yeah? Kuna mtu amesema msiba. Nini mwingine? Msomaji, wewe utafikiria nini? Bado uko na mic. Msomaji hajui. Ama unajua? Ukisikia ambulance imepita pale, ni nini itakuja kwa mawazo yako?
Kuna hatari mahali.
Kuna hatari mahali.
Emergency.
Kuna emergency. Ehe. Mimi ninajua, mimi nikisikia nitajua either kuna mgonjwa anapelekwa hospitali ama ametolewa hospitali ama kitu kama hiyo. Yaani, lakini tunajua, so kama ukisikia ambulance pale, akili yako inaweza ikarecord either kuna kitu imefanyika mahali mbaya ama kuna mgonjwa anaendewa ama kitu kama hiyo. That means sound, it is very powerful that inaweza ika create images in your mind. Sijui kama mmenielewa. Na kama sound inaweza create images in your mind, ningependa to break down what is sound. Niulize, ni nini inafanya mnisikie? Kwa nini mnanisikia? Na what is the science behind wewe kunisikia na kunielewa? Kuna mwenye anaweza kuwa anajua, mwenye anaweza kuwa amesoma, either akasoma kidogo kuhusu research, kuhusu sauti, kusikia venye masikio inafanya kazi. Kuna mwenye anaweza kuwa na idea? Hakuna. Sasa acheni niwafundishe kitu. Ndani ya masikio yako ndio wewe unisikie na unielewe. Ndani ya masikio kuna tunywele ambao tuko ndani ya masikio. Najua watu watashangaa, tunywele tena? Kuna tunywele. Na hizo tunywele kazi yake ni kushika vibrations. Kwa sababu ndo sauti ifike kuwa ni sauti, ni vibrations. So hizo vibrations ndo zinatengeneza, zina translate. Ndo sasa masikio kazi yake ni kuchukua hizo vibrations, ina translate. Ndio wewe unasikia na unanielewa ninasema nini. Sijui kama mnanielewa. Kama nikisema A, masikio yako imesikia hiyo A, ikatranslate, ikajua ni A. Nikisema X, masikio yako isha translate, ushajua ninasema X. Kwa sababu masikio imetranslate. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Sasa tukishajua hivyo, ningependa sasa tuanze kupiga hatua.
Naomba msomaji nisomee kitabu cha Mwanzo 1:1. Genesis chapter 1 verse 1. Niwagusie kidogo lakini hatuingii ndani. Leo ninaguzia guzia juu juu, alafu tukiendelea katikati ya wiki tutakuja kuingia ndani.
Inasema.
Inasema.
Mwanzo 1:1.
Barikiwa.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Endelea.
Mungu akasema.
Sasa hapo ndo penye nataka tuelewe. Ati Mungu
Mungu akasema, iwe nuru.
Mungu
Mungu akasema, iwe nuru.
Endelea.
Ikawa nuru.
Sasa hapo ndo ningependa tuanzie. That was the first sound yenye ilikuwa created in this world. Si tuko sawa mpaka hapo? Sasa kama that was the first sound, nafikiri tukiendelea katikati ya wiki tutakuja kuelewa kwa nini Mungu alikuwa anazungumza na hiyo mazungumzo inakuwa kitu. Tutakuja kuangalia kwa sababu tutaingia deep tuangalie. Kwanza nitaelezea hivi. Kwa mfano, nani ashaichukua maji ikiwa kwa kikombe ukaweka aidha karibu na speaker ama karibu na woofer ama karibu na kitu inaongea? Nani ashai ama ukajipata kwa hiyo situation? Hapa ni kama hatukunywangi maji. Nitawaombea sana ama nitawasema kwa mwalimu wa afya, hamkunywangi maji. Mwenye amewahi fanya hivyo ni nini aliona? Kama umewahi ona, mkono juu. Ehe, kuna mkono mmoja hapo. Uliona nini?
Hiyo maji ilikuwa ina vibrate na circuit, kama circuit. Kulikuwa na, ukiangalia hiyo maji ilikuwa kwa hiyo kikombe, ilikuwa inakaa ni kaa ina move na move either circular ama ikirudi ndani ama ikienda nje.
Asante. Sasa this is what happens. Kwa any sound yenye unasikia, wacha niwagusie kidogo. Yes.
Mimi naweza sema, wakati unatoa sauti, kama wewe unatoa sauti kutoka hapo, inaanza ikiwa chini. Sasa ikipanda hivyo ndio ikuje kupata sauti yako hapa. Hiyo waves yenye iko hapo katikati na kuifikie, itakuwa imegenerate, tuseme hiyo waves itakuwa imegenerate kitu inaitwa sauti.
Asante.
Hapo ndio nisikie sauti yako.
Asante. Sasa sound ni vibration. So itakuwa imegenerate vibration, na hizo vibration zinakuja mpaka penye uko. Lakini kitu nataka tuelewe ni hii. Kwa kila sauti yenye tunasikia inakuwa ni vibrations. Venye imepeana mfano ya kikombe. Ukiweka maji kwa kikombe, hizo vibrations ndio zina vibrate cells. Kwa mfano, acha nigusie kitu ambacho tutasoma katikati ya wiki ili muweze kuelewa ni nini tutakuwa tunasoma katikati ya wiki. Wakati tumeweka wimbo hapa, kwa mfano tumeweka wimbo na huo wimbo wewe unaupenda, unaupenda sana. Ni nini kinafanyanga wewe ukiwa umekaa hapo chini, hiyo wimbo inafika to the point that unaanza kushtukia wewe either umeanza kufanya hivi mkono ama kichwa imeanza kufanya hivi? What happens? Ni nini kinafanyanga unafanya hivyo? Ama hamfanyangi hivyo? Ama ni wenye tu nimeona, ama ni mimi peke yangu naonanga hivyo? Si mnaonanga kitu kama hiyo? Sasa what happens? Ndio wimbo ikiwekwa hapa, kama wimbo unaupenda, unashtukia kichwa imeanza kufanya hivi, ama mguu imeanza kuitisha kurukaruka ama kutingika tingika. What happens? Now, this is what, hivi ndio kunafanyika. The vibrations zenye zinatoka hapo, niulize, mwili wetu umetengenezwa na seven systems. Si tunazijua? Halo? Tunazijua? Moja. Moja. Hatari sana. Yes? Kuna digestive system. Kuna breathing system. Yeah? Circulatory system. Kuna nervous system. Kuna productive system.
Endocrine system.
Endocrine system. Ya mwisho, excretory. Sasa na organ inatengenezwa, ndio organ ikuwe organ inatengenezwa na nini?
Tissues, cells.
Ah ah.
Mimi sijaingia kwa tissues, mimi niko kwa organ. Ndio organ ikuwe organ inatengenezwa na nini? Yes? Yeah? Cell? Hapana, umenoa. Organ. Ndio organ ikuwe organ imetengenezwa na nini? Ni tissues peke yake. Na tissues ndio zikuwe tissues zimetengenezwa na nini?
Cells.
Cells. Sasa hapo ndo nilikuwa nataka tukuje. Sasa na cell imetengenezwa na nini? Mwalimu wa afya ako wapi? Nitawasema cell imetengenezwa na nini? Na venye nimesikia akifunza mara mingi. Deme. Cell imetengenezwa na nini? Yeah? Hamjui? Mimi na mimi ni mwalimu mzuri. Nimewacha mfanye homework. Nitawaambia kitu moja tu, hizo zingine nimewaachia. Cell, kitu ya kwanza yenye iko nayo ni maji. Cell iko na maji. Cell inatengenezwa na maji. Niulize, ndio hii mwili ikuwe mwili, iko na how many percentage of water? Wengine wanasema 70, wengine 75. Mwalimu wa afya ako na kazi sana. Sawa, ikuwe ni 75 ni sawa. Swali ni moja, hiyo cell kama tumeangalia maji inaweza vibratiwa na vibrations. So that means hata seli ya mwili wako inaweza ikafanya nini? Inaweza vibratiwa na maji. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Na ubongo wetu si umetengenezwa na maji pia? Ubongo wetu si uko na maji? That means your brain, hii vibration ambayo inatoka hapa, it either affects it positively or negatively. Hainanga katikati. Ni either iko positive ama iko negative. Tuko sawa mpaka hapo? Wacha tupige hatua kidogo. Msomaji, nipatie kitabu ya nipatie CE. Umesoma 127.1 kweli?
Sijamaliza.
Soma.
Christian Education 127 paragraph 1.
Endelea.
This is the manner in which he could have us present this truth to others. The power of speech is of great value.
So tunaangalia kuhusu maneno ambayo nimetamka. So nikiongea hivyo, ndio hii sauti ikufikie. Inakufikia kama nini? Najua sasa nyinyi ni wasomi. Ikifika penye umekaa hapo, inafika kama zinafika kama vibrations. Sawa. So tunaambiwa the power of speech. Endelea.
The power of speech is of great value, and the voice which is cultivated for praising of those with whom we come in contact. I am pained when I see how little this precious
Sasa Dada White anasema, I am pained when I see this precious
gift is appreciated in reading the Bible, in engaging in prayer, in bearing testimony.
is appreciated Endelea.
How necessary is clear, distinct utterance. How much is lost in family worship.
Kumbe anasema ako pained with how much
How much is lost in family worship
inapotea katika family worship
when the one offering prayer pulls the face down and speak in a low, feeble voice, as though just recovering from a long sickness.
Endelea. Endelea.
But as soon as a family worship is over, those who could not speak loud enough to be heard in prayer can speak in clear, distinct tones.
Inasema kuna wale ambao wakizungumza wanazungumza na maneno yao hayafiki venye yanafaa kufika. Mfano nikisema napenda Mungu, si nimesema napenda Mungu? Nikisema napenda Mungu na niseme napenda Mungu, kuna tofauti? Tunaona hata sasa kuna yenye watu wamestuka, wengine wakashangaa. Sasa wenye umeshangaa na ukashtuka, maneno yangu unaweza kuwa hujaielewa vizuri, haijakuwa ijaingia vizuri kwa akili. Sijui kama tumeelewana. So Dada White anasema we should train ourselves kwa the power of speech. Malizia mtumishi quotation.
Those who could not speak loud enough to be heard in prayer
Kuna wale ambao kwa kuzungumza kwao hawawezi, wakiomba hawaombi kwa nguvu, watu hawasikii maombi yao. Endelea.
can speak in clear, distinct tones.
So wakifundishwa wataomba kwa sauti ambao watu wote watasikia,
And there is no difficulty in hearing what is said.
na hakutakuwa na ugumu wa kusikia mwenye anaomba kenye anasema.
Prayer that is thus uttered is appropriate for the closet, but not suitable for public worship.
Endelea.
But not suitable for public worship.
Kuna maneno ambao watu, kuna sauti ambazo watu wakitumia haziko suitable for public worship.
For unless those assembled with them can hear what is said,
Ni tu kama hao wenye wamekusanyika hapo wanasikia ni nini inasemwa,
they cannot say amen.
Hata hawawezi sema amina akimaliza kuomba kwa sababu hawakusikia. So tunaambiwa tunafaa tufanye nini? To train kwa speech, kwa sababu kwa kila maneno ambayo tunatamka it either has a positive or negative influence. Na bado tunaambiwa at the same time kwa maneno ambayo tunatamka yanafaa kuwa audible. Kama ni mambo na ibada, what we say inafaa kuwa audible. Tuko sawa mpaka hapo? Haya, mtumishi, nataka unisomee Christ in His Sanctuary CHS 224.2. CHS 224.2.
CIHS.
CHS, CHS, usifungue CIHS. Si Christ in His Sanctuary, CHS.
Christ.
Christian Service.
Ni Christian Service.
Page.
224. 224 anzia point 2.
Inasema paragraph 2 inasema, every Christian is called to make known to others
Sasa tunaambiwa every Christian is called to make known to others
the unsearchable riches of Christ.
Endelea.
Therefore he should seek for perfection in speech.
Ati?
Therefore he should seek for perfection in speech.
Tunaambiwa every Christian should seek perfection In speech.
In speech. He should present the word of God in a way that will commend it to the hearers.
Kumbe maneno, tukifunza maneno yoyote tunafaa kusema maneno ambayo yanatamanika kwa wasikilizaji. Endelea.
Inaendelea ikisema, God does not design that his human channels shall be uncountable.
Endelea.
It is not his will that man shall belittle or degrade the heavenly current that flows through him to the world.
Kumbe kuna nini ina flow kupitia kwake? Kuna nini ina flow kupitia kwake? Watu hawajasikia. Halo, halo.
Amen.
Kama unanisikia, watu wengi hawanisikii. Kama unanisikia, endelea mtumishi.
Inasema, God does not design that these human channels shall be uncountable.
God does not design That this human channel, human channel yenye tunazungumzia ni nini? Si ni mwanadamu?
Naam.
Wewe kama channel. Endelea.
It is not his will that man shall belittle or degrade the heavenly current
Kumbe Mungu anatumia mwanadamu kama the heavenly current ya kupitisha ujumbe. Endelea.
that flows through him to the world.
Endelea.
Imeisha.
Imeisha.
Naam.
Barikiwa. Kwa hivyo soma point 3.
Paragraph 3 inasema, they will be educated in patience,
They will be educated in patience, kindness, affability,
kindness, affability, and helpfulness.
Helpfulness.
They will practice through Christian courtesy,
Kumbe wanafaa wa practice. Endelea.
Bearing in mind that Christ, their companion, cannot approve of harsh, unkind words or feelings.
Ati Christ cannot?
Inasema, Christ their companion cannot approve of harsh and unkind words or feelings.
harsh Endelea.
Their words will be purified. The power of speech will be regarded as precious talent.
Tunafaa to cultivate our power of speech. Hatufai kutumia harsh words ama words ambazo maneno ambayo tukitamka yatakwaza mtu.
Tumekatazwa hiyo, hatufai kufanya hivyo sisi kama vijana. Mtumishi, naona muda umebaki dakika kidogo sana.
Naam.
Sasa nataka tujifunze kama ni kuongea ukihubiri ama ukiongelesha mtu ama ni kuhubiri, tunafaa tufanye aje kupitia kwa roho ya unabii. Tuko sawa? Nisomee kitabu inaitwa Healthful Living HL 174.1. HL 174.1.
Nasema Healthful Living, page 174, paragraph 1. Careful attention and training should be given to the vocal organs.
Careful attention Ati careful attention should be given To the vocal organs.
should be given to the vocal organs. They are strengthened by light use.
Ngoja kidogo. Si tumeambiwa careful, training.
Attention.
Attention and training
and training should be given to the vocal organs.
To the vocal organs.
They are strengthened by light use, but become enfeebled if improperly used.
Sasa hapo ndo nataka tupige kambi kidogo. Tunaambiwa tukitumia vocals zenye tuko nazo, vocal organs, tukizitumia lightly ndio tutakuwa tunazijenga, lakini tukizitumia, kwa mfano, mhubiri akisimama hapa, anza kuhubiri akishout, ahubiri akishout, koo yake ikuwa ina strain. Tunakatazwa, tunaambiwa hiyo haifai. Na ni kwa nini tunaambiwa haifai? Wacha tutaangalia. Malizia mtumishi.
Inasema, the excessive use will, if often repeated, not only injure the organs of speech.
Kwa mfano mhubiri akienda mahali kuhubiri, ama wewe ukienda kuhubiria mtu, alafu kwenda kuhubiri utumie sauti ambao ustrainishe your throat, ambao ni your vocal organ, yaani uongee kwa sauti kubwa mpaka unasikia hapa ina strain, unakuwa na ugumu wa kutoa sauti. Endelea mtumishi.
But will bring in undue strain upon the whole nervous system.
Italeta strain kwa nervous system ya mwili mzima.
The delicate harp of thousand strings become worn, Gets out of repair, and produce discord instead of melody.
Endelea. Ati utatoa nini?
It produces discord Instead of melody.
Discord. Niwaulize, nani anajua discord ni nini? Vijana hawajui discord. Discord ni?
Discord pale kunakuwa huyu ile pitch na pitch. Yaani kunakuwa pitch iko high, kuna wenye wanaimba wakiwa mbele, wengine wako nyuma. Kunakuwa kuna low pitch na high pitch.
Asante. Ni mchanganyiko. Wacha nifuate, nitumie hiyo answer yake. Kwa mfano tukiimba hapa, ukuwe huyu anaimba na pitch ya juu, mwingine anaimba ya chini, mwingine anaimba katikati. Hiyo itatoka ikiwa discord. Yaani discord ni ile hakuna uniformity in the sound yenye inatoka kwa waimbaji. Mtumishi, malizie hiyo quotation.
Inasema, It is not necessary to talk in a loud voice
Barikiwa. It is not necessary to talk in a loud voice
or in a high key.
Or in a high key. Sasa hiyo high key yenye tunaambiwa, tukipata huyu ako high key, mwingine ako low key, mwingine ako katikati, hapo hakuna discord. Endelea. Hapo hiyo ni discord, samahani.
It is not necessary to talk in a loud voice or in a high key. This does great injury to the speaker.
This does
The great injury to the speaker.
Sasa ujue wewe utakuwa unajiumiza kwa koo, na ndio maana tukiimba, unajua kuna wakati naonanga tukiimba, unaona mtu ameimba mpaka sauti inapotea. Haufai kufanya hivyo. Ukiimba sauti ipotee, ujue key yenye unatumia haifai, ama wimbo ambao mmepatiwa, mwenye amewaongoza amewapatia key ambayo haiko uniform, na hiyo key si kila mtu anawezana. Ameweka very high pitch, ikiwekwa high kuna watu watalemewa, na ikiwekwa very low kuna wenye watalemewa. Endelea mtumishi.
The human voice is a precious gift of God. It is a power for good, and the Lord wants his servants to preserve its pathos.
Mungu anataka watumishi wake wa preserve its purpose, kazi yake,
Its pathos and melody. The voice should be cultivated so as to promote
Sauti zinafaa kutengenezwa vizuri ili ipromote. Kupromote ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kupromote. Yeah? Ati ni kufanya nini? Kueneza. Endelea.
The voice should be cultivated so as to promote its musical quality.
Oh, kumbe music iko na quality. Kumbe kuna quality of music. Okay. Na ndio maana nyimbo zingine hata kama zimeimbwa na makanisa hatuwezi ziimba hapa kwa pulpit because of the quality. Okay. Okay, nimeanza kuelewa. Mtumishi, malizia.
Inasema that it may fall pleasantly upon the ear and bless the heart.
That it may fall
That it may fall pleasantly upon the ear and bless the heart.
Kumbe ikiingia kwa masikio inateremka mpaka wapi?
Kwa moyo.
Na ikiingia ikiwa mzuri inapendeza nini? Moyo. Malizia mtumishi.
But the vocal organs are strangely abused.
Lakini the vocal organs are
strangely abused, greatly to the injury of the speaker.
Kumbe kuna injury ambayo the speaker ameincur. Endelea.
And the discomfort of the hearers.
Na discomfort of the Oh, ndio maana saa zingine watu wakiimba unasikia mtu anakasirika anasema, "Ah, ah, hatuwezi imba hivyo.
hearers.
Hatuwezi imba hivyo," kwa sababu kuna nini? Discomfort. Kuna discomfort of the hearer. Endelea.
They injure the throat and the vocal organs.
Kumbe they injure
the throat and vocal organs when it is not called for.
When it is not called for. Endelea.
This is in consequence of a natural position of the body.
Kumbe hata mwili yenyewe haiko comfortable ukiimba na discord na ukiimba na pitch yenye iko juu sana na yenye iko chini sana. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Halo, halo.
Yes.
Endelea.
And the manner of holding the head.
And the manner
of holding the head. Head. The head.
The head.
Yes.
Kichwa.
Naam.
Hatari sana. Soma point 5, point 1, 5 point, mpaka soma the next paragraph.
Paragraph 3. Your dislike for physical taxation.
Hebu ruka 175.1.
175 paragraph 1.
Ndio nimalizie hapo.
Inasema, many speak in rapid way.
Many speaking
rapid way. And in a high unnatural key.
Wakispeak in a very high and unnatural key.
But if they continue such a practice,
Sasa ukikataa kusikia na uendelee kuimba na very high key na una strain, unaendelea kustrain, nini itafanyika?
They will injure the throat and lungs.
Ati they will injure
the throat and lungs.
Wataumiza koo zao na mapafu.
And the result of continual abuse,
Na as a result of continual abuse of the throat and the lungs,
the weak and inflamed organs will become diseased in a serious way, and they will fall into consumption.
zitagonjeka vibaya sana, Ehe, endelea.
Imeisha.
Soma point 2.
Point 2 inasema, imeisha moto. Inasema,
Soma tu, soma tu.
There is need and that among ministers careful attention should be given to the culture of voice. Or many will lie down in untimely graves.
Ati?
Untimely graves.
Kumbe watu wengi watafanya nini? Watakufa kwa sababu wameharibu nini? The throat na nini? The lungs. Kwa sababu ya kufanya nini? Kuimba. Usifikirie mtu wa sigara peke yake ndio anaua mapafu, hata wewe unaua yako. Asante. Wacha niendelee, acha nimalizie kwa sababu ya muda. Naomba unisomee kitabu ya mwisho, alafu tutaendelea kutoka hapo. Nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5:8.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:8.
Inasema,
Soma. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wake wa 8.
Waraka wa kwanza. Haya. Nimekataa. Haya. Inasema Petero wa kwanza 5 aya yake ni ya 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu ammeze.
Tunaona, tunaambiwa shetani anazunguka zunguka ili afanye nini?
Kutafuta mtu ammeze.
Anatafuta mtu ambaye atammeza. Sasa kwa sababu tumesikia vibrations ambazo tunasikia zina affect miili yetu, hii wiki tutakuwa tunaangalia tuone hizo vibrations, how dangerous are they and how can we know a dangerous vibration yenye inakuja karibu na sisi, kwa sababu tukikosa kujua hivyo, nawaambieni kuna watu wengi ambao wamekuwa wakitamani kuacha dhambi lakini wanashindwa. Na shida si kubwa, shida ni vibration ambazo wanaziweka karibu na wao, kwa sababu any vibration that you hear, it either has a positive influence to you or a negative influence, kwa sababu every cell of your body ina react to every vibration yenye inakuja karibu na wewe. Kwa sababu ya muda, naomba wacha tuachie hapo. Kesho Mungu akitujalia, tutaanza kuingia kwa kipindi ya kwanza. Tuingie katika nyimbo na tuingie ndani, tuangalie Mungu aliposema na iwe nuru, kulifanyika aje? Na ndio sisi tukaumbwa kupitia kwa maneno. Kulienda aje ndio maneno ikakutoa wewe mwanadamu ambao umekaa hapo ukinisikiza. Wale ambao tuko pamoja tuweze kunyenyekea tupate ombi. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika kipindi ambacho tumeweza kujifundisha kuhusu nyimbo. Tumeweza kuangalia introduction kidogo tu, tumejaribu kuangalia nyimbo na jinsi kidogo ambayo tumeangalia kuhusu jinsi ambavyo inaathiri miili yetu. Tunapoenda katika kipindi kingine, tunaomba Roho wako atuongoze ili tunapojifunza hadi tutakapotamatisha kipindi hiki cha kinachokuja baadaye. Tunaomba mwalimu ambaye atakuja uweze kumgusa na kaa la moto, maneno yote ambayo ataweza kutamka yaweze kuwa yametoka kwako. Tulinde hadi siku itakapoisha, na kupitia Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuingia katika kipindi cha pili, tunaomba tuwe na utulivu. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Wote ambao wanasikiliza sauti hii, ukiwa uko nje, unaitwa kwamba uweze kukaribia ndani, tuendelee na vipindi. Kipindi ni cha pili. Tunataka kumkaribisha mwalimu wa pili, lakini kabla hatujamkaribisha mwalimu wa pili, ningependa kwamba watu wakaweze kuondoa uchovu. Nyoosha mkono wako, nyoosha juu, pande ya huko kando, usigonge mwenzako ngumi wewe, na pande hiyo ingine zunguka kidogo, ndio usilale. Ukilala, unajua tunakuona ukilala. Aya, ninaimba wimbo. Wanaume inueni mikono. Vijana wa kiume, si wanaume wazee. Wote kwa jumla, wakiwemo wote, ukiwa umevaa longi, mwanaume inua mkono juu. Ama kuna wengine wamevaa vinyasa.
Oh, sawa. Mikono juu, mikono juu, wanaume. Haya, teremsha. Wa kike, mikono juu. Wa kike, mikono juu. Wa kike, mikono juu. Wa kike, mikono juu. Sawa. Kila mtu aketi chini. Ukisikia nimetaja jina au nimetaja letter M, ama wewe ukitaja, jua wewe ni mwanaume, unainuka juu. Ukisikia nimetaja F, E, F, mwanamke unasimama juu, mwanaume.